Pende kuwathibitishia tu wana Simba kwamba na kuwataka radhi, nafahamu ni kwa namna gani wamekwazika, wanahitaji pakubwa jezi zao, lakini kabla kufika tarehe 15, tarehe 18 kumradhi, tarehe
Unaona, ndio maana mimi nimekuambia sasa kwetu tarehe 15 jana. Wewe unafikia tarehe 15 yako haijafika.
kabla kufika siku ya mchezo tarehe 18 jezi zitakuwa zimeshafika na zimeshaanza kuuzwa, na kwa kuondoa chaos jezi zitauzwa katika maduka ya Vunja Bei, na sisi kama Simba tutachukua magari pamoja na jezi kupita mitaani kuweka station kwa ajili ya kuuza ili tunakwenda kuondoka na alama tatu. Yes.
Kabisa.
Twende kwenye jezi kwa sababu ulianza nalo alafu baadaye hajasema bado.
Ahmed, jezi tumalizie jezi zimekwama
Sasa twende kwenye jezi.
Jezi ziko Ethiopia na kinachofanyika hivi sasa ni jitihada za kuhakikisha kwamba zinatoka Ethiopia kuja Tanzania.
Pale zimekwama vipi yani?
Kilichopo ni kwamba mzigo ni mkubwa na unatakiwa kusafirishwa na cargo, sio hizi ndege za kawaida. Ingekuwa ni ndege za kawaida hizi ambazo Ethiopia kwa siku zinakuja mara mbili, manake zingekuwa zimeshafika. Mzigo unasafirishwa na cargo na ndege ya mizigo.
na ndege ya mizigo.
Asante sana Makonde mwenzangu. Sasa Ethiopia kutoa ndege pale ni mpaka ile bulk iwe imejaa. Yani hawezi kusafirisha kilo zako tu wewe, yani mpaka mzigo ujae ndio ndege ifanyeje ing'oke.
Kwa sababu kuna jezi za Simba.
Vinginevyo kama unaweza kulipia hasara za hizo nyingine ile empty space.
Ile empty space.
Kwa hiyo kinachofanyika hivi sasa ni kupambana, lakini wakati nakuja hapa nikazungumza na mkurugenzi wa miradi wa Vunja Bei Bwana Erasto, akanithibitisha kwamba hadi kufika saa 5 kutakuwa na status mpya kuhusiana na mzigo wa jezi. Kwa hiyo ni watu wasiwe na msongamano sehemu moja.
Lakini msemaji, hili mnakwama kwa sababu sio mara ya kwanza hii.
Na labda umwambie kwamba linahusu jamii, ni swala linahusu watu. Swala pia linahusu hisia za mashabiki. Sisi tunawasemea ambao hawana nafasi ya kuzungumza wakasikika.
Yeah.
Unajua Simba almost msimu huu waliuanza vibaya. Waliuanza kwa kuchelewesha jezi hivyo hivyo, ikafikia hatua Ahmed, kama sikosei, ni wewe pia nikusikia ukisema bwana, kwenye siku ya Simba Day wewe vaa jezi yako ya zamani njoo nayo, kwa sababu jezi uzi mpya hata baada ya kuwa umezinduliwa zilikuwa chache na watu hawakuwa nazo, sio?
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo tumeenda katikati ya msimu, mmezindua jezi zingine na Champions League, bado nyinyi ndio mmekutwa na changamoto nyingine tena, na wenzenu kadhalika wamefanya wao tena wamezindua jezi tatu msimu huu, lakini pia tumeona Azam wakizindua na timu zingine, hatujapata hizi changamoto, na almost watu wote wanatengeneza sehemu mnakotengeneza nyinyi.
Ile ile.
Kwa hiyo nadhani kuna changamoto kwenye issue yenu ya jezi, na nyinyi na management ya Vunja Bei ni wakati wa kukaa na kuona namna ya kuendea. Mimi najua kwamba Vunja Bei ni mfanyabiashara ambaye angetamani kupata faida, angetamani kufanya hivi iwe hivi iwe hivi, lakini sasa unajua linapotokea jambo likajirudia linatengeneza image mbaya kwa mioyoni au machoni kwa watu pia.
Yeah. Kwanza mimi ni kuahidi kitu kimoja Jemedari, pamoja na wasikilizaji wa EFM hapa. Hili sakata la jezi limeharibu pakubwa sana status ya Vunja Bei kama kit supplier wetu. Na mimi naamini linamuumiza zaidi yeye pengine kuliko mtu mwingine yoyote yule ambaye anahusika na hiyo kitu.
Kuliko mtu mwingine.
Lakini kama haitoshi inamfanya apate hasara kubwa sana, kwa sababu mizigo mikubwa kama hii mara nyingi huwa inasafirishwa na meli na sio ndege, kwa sababu inakuwa ni cheap.
No.
Kwa hiyo vyovyote iwavyo, mwathirika namba moja kwenye sakata la jezi la Simba ni Vunja Bei na sio shabiki.
Ni
Shabiki anaweza akawa amemind kwa sababu hajapata jezi yake mpya, lakini hakuna hasara nyingine ambayo anaipata hapo. Lakini Vunja Bei amepoteza heshima yake kwa sababu anaonekana ni Samjo, lakini vile vile anapata hasara nyingi sana kwenye hiyo biashara.
biashara yenyewe
Kwa hiyo tukiendelea kumsakama manake tunazidi kumwongezea mzigo mkubwa. Kama kijana wa Kitanzania mfanyabiashara, manake ni kwamba tunahitaji kuona namna gani tunamsupport kwenye hili.
kumsupport ya.
Mkataba wake unaelekea ukingoni. Mimi ninachoamini na ndicho ambacho kitafanyika ni kwamba tutakaa Vunja Bei, Bodi ya wakurugenzi ya Simba pamoja na management. Yeye atuambie amepata changamoto zipi ndani ya misimu hii miwili. Unajua kukimbia, mfano kubadilisha mzabuni inaweza isiwe solution kama kuna vitu vitaendelea kufanyika vile vile.
Isiwe suluhisho.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo yeye lazima aseme bana, mimi nilichelewa kwa sababu 1, 2, 3. Unaweza ukapata mzabuni mwingine ambaye unamtaka, lakini ukachelewa kumpa approve ya jezi kwa mfano.
Ya, unachotaka kusema Ahmed ni kwamba inawezekana changamoto yeye anazipata kutoka changamoto zingine inawezekana zinaanzia upande wa pili, huwezi kujua.
Inawezekana, yes. Kwa hiyo yeye ata address wapi kumemkwamisha na sisi tutamwambia wapi ametukwamisha. Baada hapo mna jump kwenye conclusion, mnaenda. Kwa hiyo kwa hilo tuliweke hivyo, na kwa niaba ya Vunja Bei tuwaombe radhi mashabiki wa Simba ambao wamekwazika.
Anyway, hilo
Ndugu zangu jana wengi waliamka wakaamkia madukani wakakuta hakuna jezi wakamaindi. Kwa hiyo tuwatake radhi, lakini tunawaahidi kabla tarehe 18 kila mtu atapata jezi yake, na jezi ambazo zinakuja sio dusko dusko, ni jezi nyingi ambazo kila mtu naamini atapata.
Bana, tunamaliza sasa na naamini una route ukitoka hapa. Jana ulikuwa maeneo ya Mbagala, eh?
Ya. Tegeta.
Jana kwa Tegeta
Tegeta, eh? Leo ukitoka unaelekea wapi?
Kariakoo, Ilala, Buguruni.
Kariakoo.
Na hivi mnapita huko mnakopita, mmepanga kwa kuangalia nini? Yaani why Tegeta alafu Kariakoo, kwa nini sio Mwananyamala?
Okay.
Kwa nini sio katikati hapo huko kwenu kule wapi mko na katu
zamani.
kwa Kigogo sijui wapi huko kwenu Kigogo, Burati sijui wapi huko.
Gongo la Mboto. Mburahati.
Kwa nini sio huko? Nimesema Tegeta huu Kariakoo hapa kati kote hapa vipi?
Kariakoo tunakwenda kumalizia Mbagala, tunaenda kuzima Mbagala Temeke.
Mnaangalia nini? Kwa sababu nakupa mfano pia hata mwenzio jana hapa akasema yeye kataja wilaya tatu badala ya tano, akasema sitazitaja tatu, watakwenda sio Zakhem, Kizuiani, Zakhem watakwenda Zakhem, lakini watakuwepo huko sijui ni wapi huko alitaja Bunju sijui somewhere, alafu na Ilala.
Okay.
Nyinyi mnaangalia nini?
Kwanza tunachokiangalia cha kwanza ni kurotate. Unajua hizi shughuli watu wanazipenda sana jemedari. Yaani huwezi kuamini simu zinakuwa nyingi sana. Bana njoeni huku, njoeni. Yaani mtu anataka tawi lao lihosti ile kitu. Kwa hiyo kwa mechi za mwanzo mwanzoni zile tumeshafanya sana, mfanya huku Mbagala. Tumefanya uzinduzi mpira pesa pale.
Uwanja Taifa.